السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، kwa hakika ni furaha kubwa leo kukusanyika katika mtaa ama mji wa Kwahola Magongo kwenye msikiti unaojulikana kwa jina la Masjid Taqwa kuja kushirikiana kwa ajili ya Allah. Hakuna kilichotuleta hapa wala kilichokusanya hapa isipokuwa ni kutafuta radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ni husnu dhanni kutoka kwa mashehe zangu walionitegua mimi kukaa sehemu kubwa kama hii, ambapo lau utapima uzito ama uchache wa elimu nilionayo na kikao kama hichi nilichokikaa havifanani, lakini huwa ni kule katika kutekeleza amri ya mashehe. Miongoni mwa adab ni wewe kutekeleza amri ya shekhe lako, na sisi inshallah taala kwa dhanna zao nzuri walizotubania, Mwenyezi Mungu atupe taufiki tuzungumze yale ambayo kwamba yatamridhisha yeye na tufaidike ndani yake. Atujalie mimi mwenye kuzungumza yatoke katika moyo na nyinyi wenye kusikiliza yaingie katika moyo, na hilo si zito kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila ya kuchelewesha wakati, mada tuliyopangiwa ni kuzungumza maana ya neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala liliyoko katika Qur'an pale aliposema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu katika hiyo nafsi zenu. Tupate maana yake na kulinganisha na ilmu yetu na ukubwa wa ilmu ya tafsir, hatuwezi kufikia ule upeo wa kutosheleza kuweza kueleza maana ya neno hili la Mola Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa tutanukuu maneno ya baadhi ya wanazuoni na masahaba vile namna walivyoipokea aya kama hii ama neno kama hili lililoko katika aya ya Qur'an, na sisi tuweze kufaidika kutokana na maneno yao. Kabla sijaingia katika mada, napenda kutanguliza ya kwamba tuko katika kikao cha khair ndani ya miezi ya khair. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema hawakusanyiki watu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu ndani yake wakawa wamtaja Mwenyezi Mungu na kusoma Qur'ani, ama yatadarasuna fi, ama ndani yake wakawa wafunzana, watoleana darasa, mfano wa kama hivi namna tulivyokaa, isipokuwa watu hao hufinikwa na malaika wakawamiminia rehma na ndani yake huteremshiwa sakina, utulivu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie tumiminiwe rehema zake. Na hivi vikao ni vikao muhimu sana katika mujtamaa, hasa mujtamaa wetu huwa sasa, ulimwengu unaojulikana wa dotcom, ulimwengu ambao kwamba umekuwa jema ni baya, baya ni jema.
Na ndicho kipimo cha tatu alichokiweka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya kwamba kun aliman au mutaalliman au mustami'an au muhibban fala takun fil khamis fatuhlik, kuwa mwanachuoni ama uwe mwenye kujifunza ama uwe mustamia, uwe mwenye kusikiliza, au muhibba, au kuwa mwenye kupenda. Usiwe katika gurupu la tano fatuhlik, utaangamia. Gurupu la tano ni lipi? Lile la uko uko tu wewe, watu wakienda huku twende, watu wakienda huku twende, watu wakisema na wewe wasema, watu wakinyamaza na wewe wanyamaza. Mwenyezi Mungu asitujalie katika watu kama hawa, ili tuweze kupata maana ya neno ambalo kwamba tumeashiriwa na mashehe zetu kulieleza liliyoko katika Qur'an la fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ni lazima tuisome aya hata kama si kwa ukamilifu, lakini tuanze mwanzo wa aya ili tufike hapa fala tadhlimu fihinna anfusakum, tupate kueleza kwa muda ule ambao kwamba tutaafikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Sura At-Tauba ameelezea habari za miezi akisema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum ila akhir al-aya, ya kwamba idadi ya miezi inayotambulika mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12 toka siku Mola Subhanahu wa Ta'ala alipoumba mbingu na ardhi, bi maana kutoka ulimwengu uanze, idadi ya miezi katika mwaka ni hii hii tunayoijua, miezi mingapi? 12. Ndani yake Mola Subhanahu wa Ta'ala asema minha arba'atun hurum, pana miezi minne katika hii miezi 12 ni mitukufu. Dhalika dinul qayyim, hii ndiyo dini ya sawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, musijidhulumu katika hiyo miezi nafsi zenu. Sasa tunalohitajika sisi kueleza ni hii fala tadhlimu fihinna anfusakum, maana yake Mwenyezi Mungu amependelea nini? Tusijidhulumu vipi? Na ikiwa ni kutojidhulumu, hii fihinna ni katika hii miezi minne ama ni miezi yote 12? Tufuataneni pamoja inshallah taala tuweze kuelewa. Kwanza, neno dhulma katika Qur'an Karim limekuja na maana yake takriban mara 289, neno dhulma, na hii ni kuonesha upana wa dhulma katika maisha ya mwanadamu na njia zilivyo nyingi za kumpelekea mwanadamu katika dhulma. Kuna mambo mengi sana ukiyapitia moja kwa moja ya kuingiza katika nini? Katika dhulma. Na wanazuoni wamefasiri neno hili kwa maana nyingi sana. Wengine wakasema dhulma ni shirki, wengine wakasema dhulma ni kufri, na walitegemea aya katika Qur'ani ambapo kwamba si muda wake huo kuelezea, lakini tutosheke na vigawanyo vitatu tulivyogawanyiwa na wanazuoni wetu. Mfano wao ni Imam Abdullah ibn Abdul Haddad, wasema wanazuoni dhulma iko ala thalathati aqsam, ala thalathati aqsam, iko katika vigawanyo vingapi?
Na ukafiri, mwanadamu aweza kuwa yuko katika imani na ghafla akaingia katika kufuru bila kujijua. Kuna mambo ukiyafanya madogo madogo, moja kwa moja yakupeleka katika kufuru. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akawa atusisitiza akituambia, jaddidu imanakum, fanyeni upya imani zenu. Masahaba wakishangaa kumwambia Rasulullah, vipi tutazifanya upya imani zetu? Kaifa nujaddid imanana, vipi tutazifanya upya, tutazirenew imani zetu? Wajua kitu kikiexpire wenda kufanyiwa renew, si ndio? Hata leseni pia hufanyiwa renew, na imani pia hufanywa upya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kwa kusema la ilaha illa Allah. Mwanadamu ama muumini kila wakati afaa kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ili ikiwa kuna sehemu yoyote umeteleza, ile imani yako ifanyeje? Uifanye upya. Na hii ndio njia ya kwanza. Kwa hivyo mwanadamu humdhulumu Mola wake kwa kumshirikisha au kwa kumkufuru. Alafu kigawanyo cha pili ni dhulmatul abd lighairihi, ni dhulma ya mtu kumdhulumu mwenzake. Hii ni sehemu ya pili ambapo kwamba mtu akiingia pia huwa ameingia katika dhulma, yaani wewe kumdhulumu mwenzako, sawa wewe utamdhulumu kwa kumnyang'anya, sawa iwe utamdhulumu kwa kumnyima, sawa iwe utamdhulumu kwa kumteremsha cheo, sawa iwe utamdhulumu kwa kumsengenya, na njia zote zile ambazo kwamba wazijua za dhulma haifai. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, wattaqu dhulma fa inna dhulma dhulumat yawm al-qiyama, iogopeni dhulma, hakika ya dhulma ni giza siku ya Kiyama. Wakati unapomfanyia mwenzako dhulma, huwa wapalilia giza la Kiyama. Kesho siku ya Kiyama utakuwa uko katika giza ndani ya giza, manake yenyewe siku hiyo watu watakuwa hali mbaya. Watara nnasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adhab Allah, watu watakuwa kama waliolewa na ilhali hawakulewa. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Kila mmoja ana jambo la kumshughulisha. Wamuona babako yule iwaja mbio, mamako yule iwaja mbio, mtoto wako yule iwaja, utakimbia mbio. Sasa wakati unapoongeza dhulma katika maisha yako duniani, walipalilia giza lingine la siku ya Kiyama. Kwa hivyo utakuwa ndani ya giza, Ndio